Chaneli namba 24. Toa hiyo, weka hiyo. Habari za uhakika, burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Chaneli namba 24. Habari za uhakika, burudani, huduma za kiroho, michezo simulizi, si utani.
Naitwa Faraja Ruoja, ni mweka hazina wa kikundi cha Umoja Majengo.
Mweka hazina mara nyingi tunajua weka hazina ni watu ambao wanashika pesa, sio? Wewe unakusanyaje hela?
Pesa zetu tunakusanya kila mwisho wa mwezi, kila mwanachama anachangia, zinakusanywa na zinapelekwa benki.
Mnakusanya kwa kutumiana kwenye simu au mnakusanya kwa maana kila mnapokutana kwenye kikundi?
Zinakusanywa cash na wanaoweza kuingiza benki wanaingiza, lakini baada ya makusanyo zinaingizwa benki.
Uliwahi kupata changamoto yoyote katika ukusanyaji wako?
Hapana. Changamoto ni wanachama wachache kutegea kuleta michango, lakini changamoto nyingine
Ndani ya hiyo miaka 7 hujawahi kujikopesha?
hapana.
Unajua kujikopesha?
Hapana, tuna miaka 7 na mimi ndo mweka hazina toka mwaka wa kwanza.
Hujawahi kujikopesha?
Kwa hiyo sijawahi.
Sasa unajua kuna milioni, ngoja nichukue 200,000 nifanye mambo yangu afu imebuma sasa kurudi.
Hapana. Hapana, hapana.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi.
Wewe ni mweka hazina mwaminifu sana.
Mwaminifu.
Na nini wito wako kwa mama wenzako wanaokutizama sasa hizi?
Wamama tunawashauri kushirikiana, kuwa marafiki, ujirani, maana yake si kikundi chetu ni kwanza ni majirani, ni marafiki, ni watu tunaojuana, tunaoelewana. Kwa hiyo hatuna shida sana kwa sababu tunajuana, tunaelewana na ni majirani.
Unafikiri kuwa majirani ndio kufanya kitu pamoja?
Hapana, kila sehemu kuna watu wanaoenda, lakini sisi tunahisi kuishi eneo moja na kuwa majirani ni fakta mojawapo ya kuelewana.
Kila kazi ina changamoto. Ni wewe unapata changamoto gani kwenye kazi yako?
Changamoto ni kwa watu wachache tu wanakuwa na wasiwasi wa pesa zao.
Hawaamini.
Lazima uwe na wasiwasi.
Nyinyi huwa mnaishi kwa kuchukua fomu au unamsajili vipi mtu yani? Mfano mimi nataka kujisajili saizi, hatua gani natakiwa kuzifuata? Nini na nini natakiwa nini?
Unajaza fomu, unajaza taarifa zako, wategemezi, watoto, mume, wote wanaohusika. Unajaza taarifa zako.
Unatumia kitambulisho chochote kukamilisha hiyo process?
Kitambulisho? Mara nyingi hatutumii kitambulisho, ila kwa sababu tunafahamiana. Kwa hiyo tunajuana.
Wewe unafikiri kuna umuhimu wa kutumia kitambulisho?
Hii kamati ndo unaiona kwamba matukio yote yaliyopo. Hii kamati ya warembo nikiwa kama mshauri wao, kuna sehemu wanasema mama, hiyo unakwenda ya kizamani sana, sasa hivi tuko moja mpaka tumefika hapa tulipofika, na kwa kweli tumeona kwamba vile vitu ambavyo vijana wanajaribu kutuambia sisi wa zamani tuna enjoy, na kama unavyoona ya picha leo mwenyewe umeenjoy na umeona kwamba ni namna gani maandalizi ya bado kuna michezo hapa. Hawa dada sasa hivi umeona warembo, kuna muda wanaenda kubadilisha hizi, wanaenda kuvaa jezi zao kwa ajili ya kucheza mpira, kukimbia na kufanya mambo mengine.
Kwa nini mlifikiri kuja huku beach na msingefanyia nyumbani labda?
Nyumbani tulitamani kufanya, lakini tumeshafanya nyumbani zaidi ya mara mbili. Warembo wakasema hapana, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kujifunza na akili nayo inataka kufurahi. Unajua leo tumesahau kila kitu, tumesahau kwamba kuna mtoto, kuna bibi, kuna rafiki, kuna nini, kuna mambo, yaani mambo mengi, ili akili ikae vizuri.
Ya starehe imekamilika. Pana kamati ya usafiri hapa, kuna kamati ya ulinzi iko hapa, kuna kamati ya chakula iko hapa, yaani kila kitu kiko hapa.
Hii kamati ya chakula ndio muhimu. Tunakula nini leo?
Kamati ya chakula tunaweza kurudi kulia kwako.
Kuna kuku, kuna sambusa, mbuzi choma, chipsi, ndizi choma.
Vyote tunakula leo hapa.
Pia tunakata keki.
Pia tutafungua champagne.
Keki ipo kama yote, vinywaji kama
Unajua nimwandike nani hapa? Mary Charles nani?
Mama Msafiri.
Ina maana mwakani 2023. Watakuwa watu wamekuta nani zawadi.
Hapo hapana huduma mbovu hapo. Twende sehemu nyingine. Twende sehemu nyingine. Hapa sio hapa. Hamna huduma.
Ah, mama omba.
Ziko mvi karibu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, tuko mbele zako mfalme wa amani, tunaliinua jina lako, tunakubariki na kukutukuza. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya saa na muda huu. Tunaomba mfalme wa amani ubariki na kutakasa hii riziki iliyoko mbele yetu, tunaenda kushiriki. Kila mmoja atakayeshiriki, mfalme wa amani, alitukuze jina lako. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Kwa hiyo kuku bado mami. Mshikaki mmoja mmoja dada.
Mishikaki ni miwili.
Jamani, tutokee kule tuonekane vizuri tukitokee kama hivyo.
Hii ni nini? Kuna yenye pilipili hapa? Hii au hii nyingine? Sitaki pilipili, ndio maana nauliza kwenu.
Bado kuku, samaki na salad.
Wapendwa, tungetokea hivi ili tuonekane vizuri.
Wewe 65. Tashiba. Ah, nauliza vizuri nijue. Ah.
Sauti tishu. Basi ndio tishu shoga yangu.
Kwani mlikuwa hana taarifa tunakuja huku?
Dada unanikinga.
Ngoja nikwambie. Umeleta vipande 53 vya kuku shoga.
Eh, vyote ni 53.
Na kachumbari mbona hamjatuletea sasa? Hamna kachumbari, samaki.
Idadi. Idadi.
Jamani, vingine vyote ataleta.
Mama Lulu, Mama Lulu.
Sisi kutoka. Tumeambiwa turudi, tutafanyaje?
Rudi uchukue vitu.
Chaneli namba 24. Toa hiyo, weka hiyo. Habari za uhakika, burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Chaneli namba 24, habari za uhakika, burudani, huduma za kiroho, michezo simulizi, si utani.